Lisandro Martinez alikanyagwa. Of course ange move cause there was a leg on top of his leg. So as a result attack kisha wakafungwa. Hiyo ilikuwa open. The foul was open. Tukuje kwa ile ya goalkeeper, hiyo hadi mimi I can say hiyo ilikuwa yellow card. But you can still say the referee was human.
So now,
Then kuna ile ya Salah.
yeah.
Kuna ile ya Salah, people are complaining it should be a penalty. But according to me, there's no penalty because the defender won the ball. Ndo Salah alikuwa anaanguka already. Then by chance, sijui by what, akapata na mguu ya defender, then akafall.
Unaonaje facility yetu ya Kilele Foundation?
Personally, iliniimpress the moment niliingia tu kwa gate. It is really amazing, inakaa poa, and we have the facilities. It's really good looking, and I think it's very helpful.
So, as a football player, unaambiaje your fellow football players?
Football players around Thogoto or wherever you are, if you can reach this place, yeah, Kikuyu,
Kawangware, kuna Gikambura, Kikuyu, Gitaru, Regen, Kino, here, Ndonyo.
if you, yeah, anyone around this place, you can always reach out for Kilele Foundation.
Yeah.
It's really a good place. It's actually unaweza fanya vitu mingi, yeah.
One of the best. Classic. Yeah.
Ama tucheze tu ya so full 9 hadi tunapiga yote continuous hadi mwenye atashinda.
So a very and a very warm welcome to you, my viewer, to your favorite online channel. So manze, tuko Kilele Foundation, hashtag tuko sober manze, hii tap yenye iko maeneo ya Kihunguro, Thogoto.
Along your way to Kikuyu Kawangware Road. Hapo kwa Thogoto Junction, that's Kihunguro, unatembea tu kidogo unafika. Hapa ni mahali uta experience vitu mingi na enjoyment mingi sana, kwa sababu utapata gym, yeah, utakuja utainua inua hapa na pale, na pia aerobics wakati wa kudance, wale wase wa weekend kidogo unakuja unakatika kidogo hapa hapa, aerobics unapata ikiwa full package kabisa. Pia tuko na tennis hapo, unakuja unacheza tennis yako vizuri, na it's very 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 pocket friendly. But anyway, I'm your guy Kelvin Lesha, na leo niko na co-host mpya ambayo tutaongea football kwa undani kidogo, na pia maneno yenye imekuwa ikiendelea ki World Cup hapa. But without further ado, which introduce kidogo.
Guys, my name is naitwa Isaac Morinke. Niko hapa leo kwa podcast manze. It's good to join you guys. Yeah, we are here to talk about football.
Football and football manze. So manze, kwa kuanza tu, wewe ni fan wa timu gani?
I'm a Chelsea fan. In the World Cup I support Spain na support Argentina mbaya sana. Mimi ni fan wa Messi damu.
Mbona Spain? Oh,
I'm a Barcelona fan as well. So yeah.
Barcelona, yeah. I can now connect the dots. But sasa talking of Barcelona and Messi, manze, juzi game ya Argentina na Egypt, ulionaje hiyo game kwanza?
Many are saying the referee was biased. Lakini according to me, as a football fan, yeah, as a football fan, yeah, as a football fan, game ilikuwa tu sawa cause first nimesikia watu wakicomplain ile bao ya ile what was the name, Zico, ile ya kwanza yenye ilikataliwa.
As a football fan. Napenda venye umeanza hivi, as a football fan. Yeah.
First of all, a foul was committed before, na any foul that is committed on like kwa act yenye kwa attack yenye ina results to a goal, it's always wana take back, then wanaangalia kama si unaelewa?
But cheki Mo Salah kuna mahali alisukumwa.
Yeah. Okay, before that,
An Egypt player alislapiwa. An Egypt goalkeeper alisukumwa bado.
yeah.
Is that fair?
Oh,
Na hakuna any foul, hakuna any card ilipeanwa.
yeah, as we know, the referee is human, so ile yeah,
Is that fair? Human surely. Yeah, we understand human. But sasa ni human kwa upande mmoja.
so ile foul ilikuwa like it was a direct foul, ni foul ilikuwa inaonekana. So Lisandro Martinez alikanyagwa. Of course ange move cause there was a leg on top of his leg. So as a result attack, kisha wakafungwa.
Yeah.
Hiyo ilikuwa open.
Yeah.
The foul was open. Tukuje kwa ile ya goalkeeper, hiyo hadi mimi I can say hiyo ilikuwa yellow card, but you can still say the referee was human.
So now,
Then kuna ile ya Salah.
yeah.
Kuna ile ya Salah, people are complaining it should be a penalty, but according to me there's no penalty because the defender won the ball, ndo Salah alikuwa anaanguka already, then by chance, sijui by what, akapata na mguu ya defender, then akafall, ndo counter ikapigwa, wakafungwa.
So
So
sahii tuko quarter finals, tunaelekea quarter finals.
yeah.
Na ni matimu nne imebaki. Umesema wewe ni fan wa Spain, of which Spain bado iko.
Spain
Umesema umeongelea Argentina, Argentina bado iko. Then we have France, Switzerland, hizo sasa.
Morocco, yeah.
So tuko quarter finals. Form ya Argentina uliona wakicheza na Egypt na hizo matimu zingine, unaona like kama watabeba this time, like Argentina?
Egypt. Yeah. According to me, my favorite is the favorite to win World Cup ni France. But let's start with the quarterfinals.
You like France?
Quarterfinals tuko na Argentina na Switzerland. Hiyo Argentina to the semifinals.
Lakini Switzerland, they are Granit.
Yeah, I know Switzerland is not si team rahisi, but at the end of the day Argentina is going to win the game.
Yeah.
Yeah, tuko na Spain Belgium, ni game ngumu.
Yeah. France, Morocco.
Yeah, hapo kwa Spain Belgium, Spain is my favorite to win. Juu saa Spain
Venye walicheza na Portugal, do you think they will na Belgium pamoja na USA?
as of now
Do you think like who is who according to the 4-0, 1-0?
according to me according to me according to me Belgium wako sawa, they play very nice football. Yes, but Spain si rahisi. Spain, do you know Spain hawaja concede bao since World Cup ianze, you know that?
Yeah.
And Spain will win.
That's my final decision.
Go predict your semi-final and final.
Semi-finals, we have Spain and France. This other side tuko na Argentina and timu gani ingine inacheza?
So
Argentina, but
umeongelea kuhusu France.
Yeah.
Hauoni Morocco kama bana Africa, the only African team jameni?
Morocco si rahisi. Yeah, but at the end of the day, football mazee, mi naona tu France.
Na last World Cup walifika semi-final.
Yeah, but this time wamepatana na France mazee, unfortunately France watabeba hii kitu. As in to the semi-finals. France wanafika semi.
What of the finals now?
The finals will be France and Argentina once again.
Unaona ni gani ikipiga final? Kama tu ile.
Yeah, but this time France will going to win this World Cup.
Kwani unaona kaitabo? At least now bana we are on the same page kwa sababu sisi goat wetu walikuwa the one and only, the great Ronaldo.
Yeah. Yeah.
But unfortunately tumetolewa bana na kondoo.
You know Ronaldo is good. He's good. Actually, anacheza poa.
Yeah.
Provided that like Ronaldo is playing good since ako saizi ako 41, si ndio?
Yeah.
Like tunaelewa tu. All he's doing we can appreciate juu huyu msee ako 41 manzi. Yeah.
But then ameachieve. Ronaldo achieve.
He has achieved a lot actually.
Literally mimi naona kama Messi anabebwa. Like anabebwa sana.
I don't think so, but Messi is good. Messi hadi unajua you can unaona logical.
Ndezi upande ile dribble, but huyo msee anabebwa. Ballon d'Or yenye amechukua the latest amenyang'anya Haaland. Tuongee ukweli.
I don't think so. I didn't.
Let's just speak the truth. Alinyang'anya Haaland tu kwa sababu sijui ya free kick alipiga akiwa PSG.
I know you're saying so. Juu wewe ni Cristiano Ronaldo fan.
But anyway, tuko na tano genuine.
But to be really honest,
Tano genuine. Anyway manze, nimesikia ukiongelea nini? Umesema ni France Argentina, France watabeba.
France Argentina, finally France ndio watachukua.
That's according to you. Pia mimi after goat wetu kutolewa niko na option. Kwa nimecheza double chance.
All Cristiano Ronaldo fans are moving to Mbappe.
Mbappe. Yeah. So nimesikia ukisema wewe ni fan wa Chelsea.
Hiyo ni kitu tunajua. I'm a Chelsea fan.
Manze, after World Cup kutakuwa na EPL kidogo ambayo 273 Sports Corner ambayo tumekuwa sana tukisema this is the home of EPL analysis na kidogo tu analyze kidogo that EPL. Wewe ni fan wa Chelsea, I'm the fan, I'm the one and only fan wa Wolverhampton. Tulipigwa relegation, but anyway, we support Manchester United. So Chelsea mko na kocha mpya
Xabi Alonso the great.
leo, this season, next season mnajiona aje?
Next season tunabeba
Kwa sure mnabeba
first. Hiyo ni kitu unafaa kujua.
Na Granit Xhaka ukumbuke akuji.
Granit Xhaka akam mazee, unfortunately, but I think Enzo anabaki, so bado tutakuwa on. Alafu hapo tunacheza 3 3 3 4 2 1. Jackson is officially back. Combination Jackson Palmer, we'll see it again. It will be really good. Alafu bado pale mbele tuko na JP, tuko na Estevao, like we are just tunabeba hii kitu next season. No debate about that.
Hebu ongelea signings ya like the transfer ya Andre Santos to Manchester United.
Mimi personally haikunibamba. Actually, Manchester United ni rival wa Chelsea.
I like the fact that umesema haikunibamba juu most of Chelsea fans wale wenye kidogo nini hawajui ball kidogo wanasema Chelsea imeosha Manchester na 50, but for me I think that Manchester imegain.
Yeah.
First, huyo kijana is hana injury yoyote. Two, ni kijana wa kupambana. I remember this game ya Chelsea versus Man City wakati ya Maresca alitoka Chelsea. Kijana aliingizwa first half, alikazia nini Man City hapo mid hadi walitoka draw ya 1-1.
Actually iliyo game ya City ilikuwa one of the games zenye ashaianza Chelsea, ameanza tu kama games.
So
Is it 5 ama 6? Yeah.
kidogo sana, lakini zote pia ameperform.
But hajakuwa akianza Chelsea juu ya Moises Caicedo, yeye ni CDM pia.
Yeah.
No obvious angetoa Caicedo, but the guy is good, the guy is really good.
Because
To Manchester United it's a plus.
so now
Hamna CDM, Casemiro man.
sahi unaona aje, yeah, sahi unaona aje akienda kuperform Man U next season?
Mi transfer haikunibamba.
Will it shine ama itakuwa kama ya Mount yenye yako hayuko like yako?
Santos I think is going to be good. Juu hakuna compare huko sana.
But then nimesikia interview yake amesema goat wake ni Casemiro.
So
Jamaa mwenye anakuja kureplace
They come from the like wanatoka nation moja.
same country na pia amekuwa nini akimlook forward to.
So it's a plus to Manchester. Ni replacement ya Casemiro. The boy is good. Age bado iko. So it's a plus to Manchester. Plus Chelsea pia.
Hebu nipangie.
Chelsea pia ni plus cause they have a lot of players. So na hiyo salary bado.
Yeah. Plus ujaribu kuombea kimfuko Manchester na Chelsea. Manchester loaded kidogo. But anyway, nipangie top 4 yako ya next season.
Manchester. My favorite next season itakuwa Chelsea number 1. Number 2 tuko na Liverpool, wako na a new manager actually. So Maresca pia atakuwa on. Arteta I don't think so. So
Kwani the nini?
the fourth position naweza pea
Arsenal wenye wamechukua kwani wa rank manze.
Arsenal this time round this time round hii next season hii mi sioni, I don't think, according to me, I don't think watakuwa top 4.
Those guys are champions bwana. Unajua ile kikosi ilichukua ndio bado iko Arsenal. So sijui unawaweka wapi? 'Cause ile kikosi iko, hakuna kitu imechange. Chenye hata iko ni wanaongeza. The likes of akina Guimarães, umesikia Guimarães anataka kwenda huko. Na pia usisahau Spurs. Spurs wamesign akina Matheus Fernandes, Tonali na pia Manchester Carrick Ball ni Casemiro tu ametoka, of which wakipata tu mmoja sasa midfielder mmoja itarudi tu ile game.
Nimeona. But my favorite yangu ni Chelsea, Liverpool, Manchester City na Aston Villa. Hao wengine wakuje after 4.
Kwani nini nakupatia confidence na huko kocha mpya huyu wa Bournemouth mwenye ameenda nini
Like the guy ako tu sawa.
Liverpool?
I know he's not Champions League, but strategy yake iko on.
But unajua anacheza speed game.
Hajachezesha team iko. Yeah, and you know Liverpool.
Liverpool na Mo Salah is out.
Liverpool it's so unfortunate.
Na kumbuka wakati Liverpool ilichukua nini EPL last time walikuwa sana wanatumia long balls juu ya Salah, pace ya Salah na huko Diaz alikuwa na huku.
Yeah.
Nao huwezi ona hiyo sana juu Wirtz si mtu wa kumtegemea.
I'm confident about Iraola. Huyu kijana ako sawa. He's going to be great. You just wait and see.
Wow. Iraola. So EPL is coming. Nani atakuwa relegated?
According to me, Hull City will be going back.
Huwezi hata wahurumia.
They will be going back. Hiyo ni kitu tunajua. Coventry watabaki.
Yeah.
Coventry watabaki. So
Frank Lampard hata mi naona
Coventry iko on at the moment. So according to me, Hull City itaenda. I really can't predict hizo zingine juu top scorer Erling Haaland.
top scorer. Ah.
Yeah.
By the way, na ni goal machine. Talking of World Cup, hatujaongelea Erling Haaland performance yake against Brazil.
We know Haaland.
Ameibeba Norway by
You do know they have only one lose. Na ni ile ya France, of which walianzisha team B because walikuwa washa qualify.
the yeah. Walikuwa washa qualify, yeah.
Yeah. Erling Haaland ako kwa Golden Boot race ya hii World Cup.
World Cup.
But Messi, you know Messi at 40 year old atabeba bado hiyo Golden Boot.
But Mbappe ni mnoma atabeba.
Mbappe will come second ama third, but Messi, we jua Messi atabeba.
Yeah. Then kulikuwa na England. Yeah.
Actually ilikuwa England na Norway by that.
Yeah.
But England are really good, but Norway are better.
Wow.
Wako underrated, but they are better.
Wow. So, tukimalizia, hebu tupatie top scorer wa EPL sasa wako, assist na player of the season.
Player of the season sitapea any new signing juu as in hawakuangi reliable sana, but assist naweza pea Bruno Fernandes.
Bado tu abaki nayo
Erling Haaland top scorer, and then player of
season.
the season I'll give it to Morgan Rogers kama atabaki Aston Villa, that is.
So manze, it's been a wrap. Oh, so by the way, kwa sababu goat wako ni Messi na goat wangu washaenda. I want to prove you wrong that goat wangu ndio best. So I want us to, kuna challenge tutapiga hapa 1 2 na nataka kukuaibisha nyinyi kama Messi fans.
Let's roll, let's roll.
Sawa sawa.
Tuende.
Kwanza imekuwa amazing sana. Tukienda kumalizia ni kwamba hapa Kilele Foundation, #TukoSober, hapa ni unapata freshness yako yote. Kuna mchana na usiku bado, ambayo nimekuambia it's pocket friendly kabisa. Unakuja unaongea na management, unacheza ball kidogo. Kama wewe ni ya school yenye unataka training 1 2, kama pia wewe mwenyewe unataka nini peke yako, na kama you are a football club mwenye mnataka training ya turf, unajua kucheza kwa hii tu uwanja ya kawaida ya ground ya kawaida haiwezi kufunza ball vizuri. So yeah, si fun kuja kucheza hapa kwa turf, na hii turf ni kubwa kwa sababu it's a 7 by 7 turf, the biggest turf I think around Nairobi, one of the biggest by the way.
Plus it's not that fun actually.
So piga booking zako, tuko na manamba zetu hapo penye unachapa booking session, kama ni mchana ama jioni, tuko hapa. Yeah man. Lights iko kwa wingi ambayo usiku ni kama mchana. Yeah man. So thank you and let's meet on the next one.